Imekuja masuala yangu mimi na upande wa babangu. Before hata mimi wakati nakuwa ilikuwa nikiamini Mzee Abdul ndio babangu. Kufikia mwaka 2010, 2000 na sijui 2000, mwaka 2000 nadhani, sikumbuki, mwaka 2000 nadhani ndio nikaja. Kumbuka mimi aliniambia mama yake RJ.
Oh yeah.
Ananiambia sasa, ilikuwa unajua mimi nilikuwa ni mtu ambaye ana mapenzi sana babangu, ambaye kipindi hicho najua ni Mzee Abdul.
Oh yeah.
Kwa tuko nyumbani kitu kidogo nitaja baba hivi na hivi na hivi. Sasa alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana na magari na nini. Sasa alikuwa nikizungumza hivyo pale wajisikia vibaya, na wewe kila kitu babako mwenyewe akusaidia nini, unakaa hapa mpaka sasa hivi hujala, unajua vitu kama hivyo. Sikupenda yani kutaka mimi mwenyewe nilikuwa naona toka sana kana dalini eti naomba hivi au nakana kina Momo sio kwa makini. Na uwezi kuamini na kuambia ukweli kabisa, kuja kuprove 100% na kujua kabisa kama kweli ni ndugu zangu. Mimi nimeongea na mama nafikiri kama miezi 4 nafikiri au 4 nyuma sana.
Oh yeah.
Ndio nimekaa na mama nazungumza naye. Hata cheki zile picha kwa makini, nikamwambia mama, lakini mimi ni babangu. Ya mama yangu akaniambia, akasema mzee wako akasema lakini kiukweli hata yeye mwenyewe before ilipokuwa ni mtoto hakuwa na hakujua hivyo. Kisha kwa ya mimi ndivyo akaniambia mimi hivyo. Pengine hakutaka tu kuniweka wazi labda nisisikie vibaya nini. So kwa sababu sikutaka kumuuliza, sasa nilikuwa naogopa, unajua huwezi kumwambia mama babangu mimi nani. Kwa nilipokaa pale nikamwambia mama, kwa hiyo mimi ninavyoona. Kwa mimi nilivyoangalia naona kabisa huyu ni mzee wangu, mimi ni huyu hapa. Na ukiacha hivyo sasa, ukiangalia situation ya nyuma ilivyo, Mzee Abdul alikuwa ananiweka mbali sana, unajua ile.
Alikuwa anajua before?
Mimi sijui mambo.
Oh yeah.
Lakini mimi kwa jitahidi sana, unajua mimi nilikuwa niko front sana masuala ya Mzee Abdul. Kila kitu Mzee Abdul. Kuna kipindi Mzee Abdul alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa sana. Mimi kwa naenda, unajua mimi kwa nikienda kule mama yake yeye Mzee Abdul alikuwa ananifukuza. Sisi tulikuwa tunafukuza, mama yake alikuwa anataki. Kwa hiyo sometimes unaona kama nikienda huku hata mzee mwenyewe pia mama yake siku moja nilienda akaniambia alikuwa anaumwa, akasema nimetumwa na mama zenu mje kutuchora, tutaenda mimi na Dalini tena. Nimetumwa na mama zenu mje kutuchora, mzee nitakufa ni mlisimali. Unajua vitu kama hivyo sababu kwa nayo. Yeah. Katoka kwa Dalini mimi nitakuwa siji tena kwa mzee. Sijui kipindi hicho mambo yote. Unajua kwa makini mimi najua baba yangu yeye. Sasa sometimes ukiwaza vitu vile the way mzee alivyokuwa anakuweka mbali na nini, afu ukiona upande mwingine ukamwona kama anapendwa. Kwa nikaona pengine labda huko mimi ndo ndugu zangu. Unajua pengine wazazi wenyewe wanajua vitu. Lakini hata baada ya kutoboa, nilikuwa mimi masuala mwanzo of course nilikuwa na mind, nilikuwa na mzee wangu mimi mbona kaniacha, naona Mzee Abdul mimi mpaka nakuwa mimi siwezi kuamini verify 100% hii miaka nyuma nyuma kama mwaka mmoja nyuma ndio verify na nakuwa naona kabisa kama wakina nikadomomo wa mimi ndo ndugu zangu. Unajua kwa makini. Sasa unakuwa sikutaka ile ikae kwenye kichwa changu niwaze kama ndugu yangu ni Dalini au wakina Momo. Sikutaka ni stress mimi nikaeka wote pamoja, sisi ndugu wote tufanye kazi kwa pamoja. Na kwa mtu wote kati yao kuniuliza wala hakuwahi sijui kama washaye kuzungumza mimi kwa sijui. Kwa hiyo nilivyokuwa nakuwa mwenyewe sana najiuliza kwenye kichwa, mimi ni huku ni yana na naangalia. Lakini automatically nikagundua kabisa, nikaona kabisa mimi ndugu zangu wakina Ricardo Momo.
Oh yeah.
Lakini hiyo kunizuia mimi kuwa namsaidia Mzee Abdul.
Okay.
Mzee Abdul ilikuwa kitokea swala lote tu mama anipigie simu tena, mama yangu mimi ndio alikuwa ananisumbua sana. Naomba mtumie hela Mzee Abdul. Mtumie hela babako. Tena akasema Mzee Abdul, mtumie hela babako. Babako nipigia na hela mpigie. Mtumie hela. Au atanipigia dalili bana baba ana swali na lini naomba tumtumie hela. Nampa namtumie hela. Sasa nafikiri pia mama alikuwa anajisikia vibaya, anaona kama mbona wewe ukitaka hela Diamond anakupatia. Alafu bado unaenda kumzungumzia vibaya kwenye mitandao, kwa sababu nasikia yeye alikuwa siku moja kusema kwamba wala kienda pale kuna waandishi wanampa hela alafu anaambia bwana tunakuja masaa Diamond. Kwa kuzungumza. Kwa nafikiri mama naye alikuwa anaona kama mbona kulikuwa kuna shida ukiniambia mimi namwambia Diamond anakupa. Mbona kikiwa kuna tatizo lolote Diamond anasolve. Kwa nini unaenda kumzungumzia tena vibaya? Unaona kama unamharibia, unataka kumtia kwenye lawama ambayo haipo. Sio kwa makini.
Yeah.
Yeah, hivyo. Kwa hiyo ikaenda mpaka sio kuzungumza na pengine mpaka ingeenda swala ingeisha mimi nisingekuja kuzungumza yani. Hata kuna watu huko katika ofisini wengi walikuwa sidhani kama wanajua yani.
Yeah.
Kusipenda kuzungumziaga.
Very low key.
Yeah, low key yani, kwa sababu kama unavyosema pengine unaweza ukasema kuonekana labda pengine unataka kumharibia mzee Abdul, unajua hivyo.
Yeah.
Haikuwa hivyo. Mimi namchukua kama baba na mpaka leo na siongee, naongea ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kulingana na japo sikupata muda mrefu sana na kuishi na mzee Abdul hivyo kama unajua, lakini at least nilipata time ya kuishi naye kuliko huku mzee wangu wa ukweli sababu yangu Salum.
Nyange sasa.
Kwa maana still mapenzi yangu kwa watu hata baada ya kujua nilivyohisi, lakini kwa still yako kwa mzee Abdul nilikuwa pengine yani namchukua ni baba yangu.
Oh yeah.
So hivyo sometimes tulikuwa tunazungumza na pande zingine ananiambia hata kufanya hivi na hivi yani. Lakini sometimes inaweza kana kwa kuna jambo la kufanya kuna kesho kwenye interview anazungumza hivi naona sasa inakuwaje?
Oh yeah.
Yeah, na hii juzi hapa nafikiri paka kuzungumza kina Ricardo kwa sababu tu kauliza swali kakutana nalo tu, lakini pengine isingekuja kuzungumziwa, ingebakigi tu hivyo kwa sababu haikuwa na maana kubwa kuzungumza kwenye hadhara na nini.
Oh yeah.
Okay. Yeah.
I like that. Hapo hapo on top of that.
The Switch.